Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Kutokana na maneno mazito ambayo ameyazungumza Ali Shabani Kamwe ambaye ni afisa habari wa Club des Young Africans, kuna mambo mazito kadha wa kadha ambayo ameyazungumza, kwa sababu ni afisa habari pekee kutokea nchi ya Tanzania na ukanda wa East Africa, unaweza kusema kwamba Afrika Mashariki, ambaye amechaguliwa kwenye upangaji wa draw wa timu ambazo zitashiriki michuano ya AFCON. Ali Shabani Kamwe kuna vitu vingi sana ambavyo amevizungumzia vya kimpira, lakini kikubwa amezungumzia kuhusiana na uwepo wake kwenye tasnia ya mpira barani Afrika, na ndio maana CAF wameona nafasi yake na wameweza kumuita. Maneno mazito ambayo ameyatoa Ali Shabani Kamwe kuhusiana na yeye kama yeye kuchaguliwa, lakini kusema kwamba taifa bado linamtegemea, lakini ameenda mbali zaidi kusema kwamba amesafiri na warembo ambao watakuwa wanampa hata usingizi kama akitaka kulala. Yapi ambayo amezungumza huyu hapa Ali Shabani Kamwe. Lakini kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatia taarifa zote.
Wanatakiwa wahakikishe sipati stress yoyote njiani. Nikitaka kulala ni kazi yao kunibembeleza nipate usingizi. Taifa linanitegemea. Kwa hiyo hawa jukumu lao ni kuhakikisha nasafiri salama, sina stress mpaka narudi inshallah. Safari ni kubwa. Safari ni kubwa, ni draw ya AFCON. Taifa letu la Tanzania kama mnafahamu pia tumefuzu kwenye AFCON hii ya 25 ambayo itapigwa Morocco. Kwa hiyo ni jambo kubwa mimi kuwa sehemu ya wageni ambao watahudhuria pale, na nafahamu kwa Tanzania atakuwepo rais wa TFF, atakuwepo makamu wa rais wa TFF, atakuwepo katibu mkuu wa TFF, atakuwepo mwenyekiti wa vilabu ya Afrika Engineer Hersi Said, atakuwepo na mimi. Sidhani kama kuna mzamiaji mwingine kutoka Tanzania ataweza kutoboa. Kwa rahisi ndugu yangu, ni matunda ya kazi unazofanya, wakubwa wanaona. Wakubwa wanaona kwamba huyu anaweza kuja kuongeza kitu kwenye tukio letu. Unajua hata hizi appearance hizi haziji tu kwa sababu ya appearance. Watu wanataka kujua huyu akija kuna impact gani pia itaongezeka. Kwa hiyo ni mtu mkubwa wamechagua kwenye upande wa media personnel hapa Afrika, wameona mimi natosha kabisa kuzibeba hizo ajenda ambazo wao wanazihitaji. Yes. Kwamba hawajakidhi, wala usitafute maneno ya kuficha ficha. Ukiona katika uchaguzi nimeenda peke yangu, maana yake wengine inabidi kuna vitu wa improve. Kwa hiyo vitu gani sasa wawasiliane na CAF, sio jukumu langu.